Mheshimiwa mgeni rasmi, shule yetu hii imejikita kwenye kutoa taaluma kwa wanafunzi wa shule za msingi na shule ya sekondari. Lakini ukiacha taaluma, pia tunakuza vipaji vya michezo, tunakuza vipaji mbalimbali. Ni vile tu ratiba leo, Mheshimiwa mgeni rasmi, imekubana, lakini mimi nikuhakikishie kwamba watoto hao wana vipaji vingi sana. Ukiangalia wale watoto wadogo wa pre-unit walionyesha vipaji vya namna mbalimbali. Sasa wale ni wadogo, wameonyesha tu vipaji kwa nadharia, lakini ukiangalia watoto hawa wa shule hii kwa mfano ya msingi wanashiriki kikamilifu kwenye kulima mboga mboga zao wenyewe, lakini wanashiriki kwenye kufuga mifugo ambao maziwa wanayatumia hapa shuleni na kadhalika. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, unapoendesha shule iwe ya msingi au ya sekondari, wadau ni watu muhimu sana, na lengo letu kubwa ni wadau tulionao ni pamoja na Azania Bank. Mheshimiwa mgeni rasmi, niseme kwa moyo wa dhati kabisa, bila benki yako ya Azania pengine shule hii isingeweza kwa mahali hapa ilipo. Umetupa ushirikiano mkubwa, na mimi binafsi nikupongeze wewe na timu yako, lakini kwa namna ya kipekee meneja wa tawi la Florida NSSF Madam Boke Makore amefanya kazi kubwa sana wakishirikiana na kina Ambokile, kwa sababu wametupa mkopo ambao umeweza kufanya majengo haya ya shule yajengwe. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, imani yangu ni kwamba mtaendelea kutuunga mkono, kwa sababu kujenga shule kwa kutumia ada peke yake sio jambo rahisi, ila tuwahakikishie kwamba pia mkopo mnaotupa uko kwenye mikono salama, unafanya kazi salama, kazi ya kujenga miundombinu ya shule kwa ajili ya elimu ya watoto wetu. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, nilisema haya niyaseme mbele ya hadhara hii kwa sababu jambo mlilofanya ni jambo kubwa, ni jambo jema, na Mungu awabariki sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi niliposimamishwa hapa nilipewa nisalimie, lakini pia niwatambulishe watu. Nafikiri hiyo kazi nimefanya. Ni jambo langu la mwisho nitoe neno la nasaha kwa wanafunzi wa kidato cha nne. Wanafunzi wa kidato cha nne mpo? Amezubaa bana. Winning spirit.
You are born to win.
Winning spirit. Sasa mimi niwaambie jambo moja. Leo mnafanya mahafali, hii ni ishara ya kuhitimisha elimu yenu ya kidato cha nne. Lakini mitihani si bado. Mimi ni washauri, muda uliobaki sio muda mrefu sana. Wenzetu wa darasa la saba wao wameshamaliza jambo lao. Sasa nyinyi mitihani yenu iko mbele yenu, si ndio jamani? Ninaomba kipindi hiki kilichobaki msome kwa bidii. Maandiko matakatifu yanasema mkamate sana elimu na wala usimwache aende zake, kwa sababu yeye ndio nani? Yeye ndio uzima. Ukiona hapa meza kubwa watu wote tuko hai ni kwa sababu ya nini? Ya elimu hoi. Kwa hiyo mjitahidi sana kusoma, lakini someni kwa maarifa, msisome tu kwa nini? Kwa kutumia nguvu kubwa sana, kwa sababu ng'ombe pia anenepeshwi siku ya nini? Au mimi nakosea? Ehe, mimi nina imani walimu wenu wamefanya kazi kubwa, na niwapongeze sana walimu wa Winning Spirit popote pale waliko, hongereni sana, jitihada zenu tunazitambua. Sasa kazi imebaki kwenu, naomba someni kwa bidii, na sina wasiwasi na uwezo wenu. Nikiwaangalia wote hapa, mimi siwaoni kama wanafunzi wa kidato cha nne, bali nawaona kama wanafunzi wa kidato cha tano, kwa sababu sioni mtu wa kufeli hapa. Sasa nendeni mtimize tu. Ni kwa sababu ni lazima ufanye mitihani, ni kwa sababu lazima ufanye mitihani, vinginevyo mimi nafikiri mngetakiwa tu muende huko. Lakini mkimaliza mitihani mtatoka hapa mtaenda manyumbani, si kweli? Niwaombe nendeni muwe mfano bora. Winning Spirit wamewafundisha maadili bora, nendeni mkawe mfano bora kwa wazazi wenu. Nendeni muwasaidie wazazi kwenye kazi za nyumbani, kwenye kazi mbalimbali. Ninajua kuna zile sarakasi zenu za kwamba mwalimu au mzazi, mimi nataka niende tuition. Na umesoma miaka minne, unahitaji kidogo upumzike. Tunaelewana eh? Maana mtaani kuna tuition za namna mbalimbali. Mimi nafikiri jambo la sahihi, kaeni na wazazi wenu. Wazazi mlioko hapa, hao watoto wajanja sana. Hii ni ile nani era ya nini ya .com. Wana mambo mengi sana wanayafahamu. Kwa hiyo we baba yako kama ni mkulima, nenda kamsaidie kulima. Tunaelewana? Baba yako kama ni mkulima, nenda kafanya nini? Kalime. Baba yako kama ni mfanya biashara, kamsaidie kwenye biashara. Na kama ni tuition, wazazi mlioko hapa naomba niwaambie, wanunulieni vitabu. Kama ni tuition, akasome hapo dukani tuition. Tuachane na mambo ya kwenda kudanganyana. Tunaelewana eh?
Lakini pia jamani, mjiepushe na mambo mbalimbali ambayo yanaendana kinyume na maadili yetu sisi wa Afrika, sisi wa Tanzania. Siku hizi kuna mapenzi ya jinsia moja, lakini mitandao ya kijamii inawapotosha sana. Mimi naombe hebu kuweni watulivu. Bado nyinyi mna umri mdogo, umri wa kufanya nini? Wa kutengeneza ndoto zenu. Mnanielewa watoto? Acheni kujishirikisha na mambo ya mapenzi ya kawaida, acha nini nayo. Wasichana mko mahali hapa? Mpo wasichana? Si mnawafahamu wale vijana wanakuambia bibi mnawakumbuka hao? Ehe, akikwambia hivyo mwangalie usoni, mwambie una mama wewe, una mama mzazi. Mwambie go and love your mama. Tunaelewana? Mwambie kwa sasa hivi nafanya nini? Nasoma. Vijana mnaelewa, watoto kiume mpo eh? Naye akijichanganya mpe hivyo hivyo za chembe ya moyo. Mpe maneno magumu tu. Kwa sababu utaenda utasoma kidato cha tano cha sita utamaliza, utaenda chuoni, chuoni hamvai uniform, chuoni hamna roko, chuoni mnakuwa watu wazima. Kwa hiyo mambo yapo, tunaomba kaeni kwa kutulia, muwe na akili zilizotulia. Tunaelewana eh? Na wazazi niwaombe hao watoto wakiwa nyumbani, nimesema kaeni nao kwa umakini. Mambo ya kwenda kwenye tuition, mimi sio muumini sana wa tuition kwa sababu ukienda kidato cha tano utaanza kusoma upya, syllabus mpya na kila kitu kipya. Kwa hiyo hakuna sababu ya kudanganyana, sio sawa. Na kwa upande wa wazazi, mimi nawashukuru sana. Nyinyi ndio mmefanya shule yetu iwepo mahali hapa. Graduation ya 16 kwa namna yoyote ile ni mafanikio ya kazi kubwa mliyofanya na ushirikiano mliotupa. Mimi niwaombe tuendelee kushirikiana. Shule hii bado ipo kwa ajili ya watoto wenu, hawa wana wadogo zao, naomba tushirikiane katika kuendeleza shule yetu. Lakini kwa wajukuu zangu wa darasa la saba, mimi niwatakie kila la heri. Sina wasiwasi na nyinyi, kila mtu ataenda kidato cha kwanza, sina wasiwasi hata kidogo. Sasa na nyinyi mmefundishwa maadili mema, muweni mfano mwema kwa wazazi wenu. Mkienda nyumbani mshirikiane. Na wazazi wa darasa la saba pia, ninajua nyinyi ni wazazi wachanga, wazazi wadogo. Maandiko matakatifu yanasema kwenye kitabu cha Mwanzo, zaeni mkaijaze dunia. Nina uhakika hii kazi bado mnaendelea kuifanya. Kwa wale wadogo zao waleteni mahali hapa. Winning Spirit ni sehemu sahihi. Tunaelewana eh? Haya ni maandiko matakatifu, sio mimi. Sasa wadogo zao waleteni hapa ili nao tuwafundishe. Ndugu zangu, mimi niwashukuru sana. Walimu nilishawashukuru, lakini afisa elimu, Mungu akubariki sana. Unafanya kazi kubwa, kazi ya kuisimamia kata yetu, na ninakuona mbali sana. Lakini mshukuru mzazi rasmi, naye anafanya kazi kubwa. Asante sana. Wazazi wote kwa ujumla, Mungu awabariki sana. Pale tulipokazana jamani, sisi ni binadamu na kibinadamu makosa yanatokea, si ndio? Basi kwa niaba ya uongozi mzima wa shule ya sekondari Winning Spirit na shule ya msingi Winning Spirit, tunaomba mtuwie radhi. Mimi ninauhakika nyinyi hamjatukosea. Nyinyi ni watu wema sana, watu wa Mungu, watu mnaojielewa, watu ambao mna maadili. Kwa hiyo tuwashukuru sana, Mungu awabariki sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwisho kabisa ni mshukuru mkurugenzi wa shule hii, Madam Emiliana. Madam, nakupenda sana. Unafanya kazi kubwa. Mungu akubariki sana na uendelee kuchapa kazi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi ni mwanasiasa. Wanasiasa tuna maneno mengi, na msipokuwa makini mnaweza kukuta hapa nikaomba na kura.